Leo kupitia mitandao ya kijamii Chief Godlove aliandika kuwa kwamba wanangu, ninyoe ndevu au nisinyoe, maana demu wangu kaniambia kwamba napendeza sana nikiwa na hizi ndevu, huku akiuliza mashabiki zake kwamba kama basi anaweza kazinyoa hizo ndevu au sizinyoe. Lakini kitu cha kunoti ni kwamba kwa mujibu wa yeye anasema kwamba demu wake kamwambia asinyoe hizo ndevu. Sasa hapa ndipo ambapo pointi ambayo imenifanya niweze kusogea hapa niweze kufahamisha demu wake huyo ni yupi hasa, yani demu wake ni yupi, kwa sababu hawa ni maswali ambayo yamekuwa ni mengi sana, watu wakijiuliza kwamba demu wake ni yupi. Basi hapa nimekuja kusogezea niweze kufahamisha demu wa Chief Godlove uweze kumfahamu kabisa. Basi moja kwa moja hii ni Bongo Focus. Kichwa msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nitakufahamisha yote na yote, lakini pia updates kamili ambazo zimekuwa zikitrendi na mastori mengi sana, yote hayo utayapata hapa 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 Bongo Focus. Kichwa msingi tu ni kwamba nikombe bonyeza neno subscribe. Sasa kupitia hilo swala basi ikabidi niweze kusogea hapa kwa mujibu wa watu wangu wa karibu kabisa kwa jisogezea kwamba Chief Godlove ana mahusiano kidogo na moja kati ya mwanadada ambaye kwa sasa kuna ukaribu sana ambao upo, japokuwa hauonyeshi sana na imekuwa ni muda mrefu sana kiasi kwamba imekuwa ni ngumu. Dada huyu sio wa Bongo hapa, yani mdada fulani hivi ambaye kwa sasa nitakuonyesha picha. Picha yake ndio hiyo hapo, bidada mwenyewe ambaye amekuwa akisadikika kuwa anatoka kimapenzi na Chief Godlove, japokuwa Chief Godlove amekuwa akieleza kuwa kwamba kutokana na pesa alizonazo basi ni za mizimu, hivyo basi inakuwa ni vigumu kwa upande wake kuona kwamba aidha anakuwa na mchumba au anakuwa au anafanya mapenzi. Ni kitu ambacho kiufupi kimekuwa ni changamoto sana kwake. Anasema kwamba amezuiliwa kufanya hivyo, japokuwa watu wake wa karibu kuna siri nyingi sana ambazo wanazijua. Ndio maana sisi hapa huwa tunakusogezea updates kuweza kufahamisha juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na Chief Godlove. Basi moja kwa moja swala hilo la leo ndilo jambo ambalo limeweza kunifanya nisogee hapa niweze kufahamisha kwamba mchumba huyo ndio ambaye kwa sasa Chief Godlove anamsikiliza kweli kweli na akamwambia asinyoe ndevu zake. Sasa je, maoni yako ni yapi hapo chini? Kama utakuwa hauna maoni yoyote yale, basi tuambie kwenye comment hapo, mjibu pia aweze kupita na kuweza kuona maoni yako hapo chini kwamba je, anyoe ndevu zake au asinyoe. Basi dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Focus, asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda saa mwingine. Chao.